Let me take this opportunity first to welcome you in Mbooni and in Makueni County. I'm so proud because hii exercise ya kupanda avocado na kusoma mambo ya avocado ilianza kwa the biggest farmer Makueni County, Ukambani, not another one, but this Senator Ngula. And I thank our chairman, our avocado chairman, Bwana Ernest Ngunga, kwa kuchagua shamba langu kuwa kielelezo kwa wakulima. Najua wakulima wengi hawakupiga, lakini with time tutaorganize because I think this event is rotational, tutaorganize na ile ingine watu wa huko Mbooni West watembee huko chini. So mimi sitaki kuongea sana, lakini nataka niseme ya kwamba this exercise is so educative.
Are you ready? So jina langu ni Muthomi Ernest. Mimi ndio mtendakazi mkuu wa shirika la wanaparachichi almaarufu Avocado Society of Kenya. Niko na furaha sana kuwa hapa leo Kikima, Makueni County, kwa sababu hii ni siku kubwa sana kwa wakulima, siku ya kuwafanyia uhamasisho kuhusu manufaa ya kufanya hiki kilimo chetu cha parachichi. Kwa hivyo niseme nataka kutoa shukrani zangu za dhati kwa kaunti ya Machakos na wadau ambao ni members wa Avocado Society kwa sababu ya kuandaa kikao hichi maalum cha kuweza kuwafikia wakulima. Nasema ya kwamba Kenya ni nchi ambayo inaongoza Afrika kwenye kuexport parachichi, na tunaona ya kwamba parachichi ina manufaa hasa kwa wakulima wadogo ikilinganishwa na kile kilimo kingine ambacho wakulima wanafanya, kuna mapato zaidi kutokana na kilimo cha parachichi. Kwa hivyo tumekuja hapa kuhamasisha wakulima wa Makueni, hasa hizi sehemu ambazo ziko na mandhari na rutuba ya kufana, wakulima waweze kupanda parachichi na tuweze kuwaunganisha kwa vikundi ili waweze kupata manufaa ya soko. Kwa hivyo hapa leo ni kuja kuwahimiza wakulima. Tunahitaji wakulima wengi kwenye hiki kilimo cha parachichi na tuwaonyeshe manufaa, wasiwe na wasiwasi, kwa sababu sisi kama Avocado Society of Kenya kazi yetu ni kuwapa wakulima soko, kuwapa mafunzo, kuwaunganisha na wadau, especially wale wadau ambao wataunga mkono na wapee pesa ambazo zinastahili kwenye hiki kilimo.
Miti ile niko nayo ya mapakato ni 170. Tunauza kwa shilingi 10 kila moja, na nauza kwa shilingi 10 moja. Na mimi kama mkulima mi naona hasara kwa hiyo bei, na nikifikia sasa kuuza, watu wanakuja kwa shamba kununua kwa bei mbaya, na ninaomba broker itolewe kwa mapakato. Mimi kama mkulima nikuwe na bei nzuri, mimi nifaidike kwa hiyo mkulima ya mapakato.